Ni kitu gani ambacho kimesababisha Abdu Kiba mpaka sasa hivi, kama ambavyo mashabiki wengi walitegemea mwaka huu utafanya makubwa zaidi, mpaka sasa hivi hatuoni hicho kitu ambacho watu walikiamini kwako na walikitegemea baada ya kuona collab kubwa umezifanya 2021?
Jibu langu dogo kwao, napenda wanavyonionyesha thamani yao, na mimi pia napenda vile vile wananijali. Ila nachoweza kuambia, kimya kingi kina mshindo, tena sio mdogo. Ibakie kusema kwamba kimya kingi kina mshindo tena sio mdogo. Au wanaolotaka kulijua ni usiku wa giza. Waendelee kuwa karibu na mimi kwenye YouTube yangu, waendelee kuwa na mimi kwenye Instagram yangu, Twitter, Snapchat, WhatsApp, ambao wanapenda kuangalia status zangu, whatever, any place ambao unajua mimi unaweza ukanipata kwa wakati ambao stahiki. Kuwa karibu na mimi utajua tu kwa nini nasema kimya kingi kina mshindo.
Umekuwa ni manager ndani ya King Music, lakini pia msanii ndani ya King Music. Umekuwa na wasanii ambao ulikuwa unawasimamia pale waliokuwa ndani ya King Music na wameondoka sasa hivi hawako pale. Na sasa hivi kuna vitu vingi ambavyo vinaonekana kwenye record label zetu hizi kubwa ambazo wasanii wanakuwa kuchomoka chomoka kwenda hapa kwenda hapa kwenda hapa. Hii inasababisha nini ukiwa kati ya manager ambao ulifanya kazi unafanya kazi na King Music na kusimamia hawa watu?
Naomba liongee vizuri hilo swali.
Umekuwa manager ndani ya King Music kipindi kile ambapo walikuwepo wakina Cheed, wakina Killy, walikuwa unawasimamia, lakini pia hizi record label kubwa za Tanzania zinaonekana kwamba wasanii huwa hawakai na wanapoondoka wanakuwa kuna vurugu nyingi nyingi sana ambazo zinasemekana huko. Labda utuweke wazi, hizi zinakuwaga ni nini hasa ambazo zinakuwaga humo ndani?
Mimi ninachoona ni malezi, malezi, malezi. Ingawa mikataba pia inasababisha. Unapoweza kumlea mtoto wako ndo unajua huyu kesho awe nani. Kesho akishakuwa nani unataka kesho kutwa awe nani. Tukiingia huko sisi tuliishi na wale wenzetu vizuri na malezi mazuri, ingawa tuliishi nao bila mkataba. Kama kungekuwa kuna aina ya mikataba, basi nadhani kuna kitu kingeweza kuonekana. Ingawa tunaishi na wasanii wengine wana mikataba, lakini nadhani kikubwa ni malezi. Afu tena tujijue tukiwa tunalelewa, tunatakiwa tuishi maisha gani. Wewe huwezi kuondoka kwa mama yako ukaondoka tu kama unaondoka kwa sababu mama ukamchukulia ni mpita njia. Mama ni mzazi alokulea. Kama unataka kuondoka kwake, mwambie mama, mimi naenda kutafuta. Mama akutakie kila la kheri mwanangu, nenda huko. Labda ukipata leo leo utaniletea mimi maji ya kunywa, utaniletea mimi sijui sukari nini. Yeah.
Wataka kusema kwamba mpaka sasa hivi King Music inajilaumu kutowasainisha mikataba wasanii ambao waliondoka hapo zamani.
Haijawahi kujilaumu, na ndio maana hujawahi kuikuta hiyo lawama kwenye sehemu yoyote. Sisi ni sehemu ya kuweza kusaidia kumtoa mja nafasi moja kwenda nyingine. Ukiwa una uvumilivu na stamina ambayo inawajada na ukajua wapi umefocus, utafika, kwa sababu sisi wenyewe mpaka kufika hapa tumefikishwa.
Unahisi wasanii kwa nini wengine Rebo Mioyo kama wanavyokunjua King Music, anazungumzia Abdu Kiba na kakake Alikiba, kwa wasanii ambao wanataka kuondoka, wengine wanaonekana tu wanabanwa kwa vitu vingi ambavyo vinaendelea sasa hivi. Kama tumeona kuna record moja Rebo kubwa hapa Tanzania sasa hivi kuna Mushkesh baada ya msanii wao kuondoka, na wanaonekana kabisa watu wameumia.
Ni mikataba waliosainiana na pesa ambazo wameweza kuinvest au kumbrand msanii. Afu tena unamuona tu anatoka mikononi kirahisi. Na nadhani ndio inaweza ikawa ni sababu.
Lakini ingekuwa kwa King Music tunaachilia.
Hatuwezi tunaachilia. King Music hata sasa hivi iko kuna hizo sheria za mikataba, lakini sidhani kama iko big time hivyo, kwa sababu sisi tunaishi kifamilia. Yaani tunaishi kilava, tuishi kwamba wewe umekuja hapa, sisi tunataka tuishi na wewe ili wewe uishi pale kama mtoto ambaye uko nyumbani unalelewa, ili kesho umepata nafasi ya kwenda kutafuta useme mimi natoka naenda kutafuta, na pia familia ikuruhusu nenda.
Ulikuwa upate nafasi kufanya collab na wasanii ambao wanatokea Wasafi wapi kipindi hicho kwa huko. Sasa hivi Rayvanny katoka pale, akiomba collab na Abdu Kiba vipi hii?
Wala haijawahi kuwa kwamba haikuwahi kupatikana hiyo nafasi au ishawahi kupatikana. Ni vile tu kwa sababu haujawahi kupatikana mziki ambao unamhitaji labda msanii yoyote kutoka kule. Kama ungepatikana mziki huo na ukaona kwamba mziki huo unamfaa whatever msanii yoyote kutoka timu pinzani, angeweza kuhitajika na angeimba.
Abdu, wewe na Mbosso ni washikaji sana na imekuwa ni wazi kabisa mko mkizungumza hata mbele ya mic ya kamera.
Majuzi kati hapa akiwa anahojiwa Mbosso alisema kwamba alizaa na mwanamke ambaye before alikuwa na mahusiano na wewe na akathibitisha kabisa kile kitu, lakini akasema kwamba alikuwa afahamu
Mimi sijawahi kuwa na mahusiano na huyo, huyo alikuwa ni mke wangu.
alikuwa ni mke wako. Vipi, ilikuwaje? Urafiki wenu umekufa baada ya hilo kutokea ama imekuwaje tena?
After hili swali ambalo mnaniuliza sana, mmejitarget na hili swali. Urafiki haujafa, wamezaa, wamejenga familia, sisi maisha yetu ya muziki yanaendelea. That's it.
Hivi vipi tutegemee kazi kati ya Abdu Kiba featuring Mbosso?
Inakuja.
Lakini nakumbuka kwamba kabla tujaingia kwenye hili swala ambalo amekuuliza jamaa, kuna kipengele mwanzoni ulisema kwamba unapomuona mpenzi wako na mtu mwingine lazima ikuume. Kwa hiyo vipi hapa wewe hujaumia hapa?
Wale hawatembei, wale wamezaa sasa. Hilo ndio picha ambalo liko hapo.
Unamwambia Abdu Kiba hajaumia hapa.
Sasa mimi
Abdu.
King Zamunda.
Abdu, tuliona majuzi kati hapa Recording Academy kwa maana Grammy walimtumia Alikiba kama mfano na kumuonesha namna gani ambavyo wasanii ambao wana vocal kali na wanaimba muziki wake mzuri. Ina maana gani kwenye lebo ya King Music tunapoona Alikiba anatajwa na mitandao mikubwa kama Grammy?
Pale hajatajwa Alikiba, imetajwa Kings Music sasa.
Kings? Ina maana humo ndani hapo na kina Abdu Kiba.
Take care.
Ina maana gani hiyo?
Ina maana kuwa tulichokifanya kimeonekana, ubunifu tuliotumia kutengeneza ule muziki watu wameweza kuthamini, that's why wakaweza kufanya vile. Yeah.
Kuna lebo nyingi kubwa hapa Tanzania tukitoa WCB pamoja na King Music zinakuja ziko vizuri, lakini hatuoni watu wakitajwa kwenye level hiyo kama ambavyo King imetajwa. Unadhani ni kipi kifanyike hapa kati?
Ubunifu, wawe wabunifu, waweze kutengeneza nyimbo nzuri ambazo zina maadili na maudhui ambayo yanahitajika, pia na staili nzuri ya kuweza kuimba. Basi tutaweza kuziona hata nyimbo nyingine pia zina penetrate kwenye nyakati kama hizo au nafasi kama hizo.
Kuna lebo hawaimbi vizuri eh?
Sijai kuamini kwamba kuna msanii aimbi vizuri. Hilo swali ukimuuliza producer ndo anaweza akakujibu yule aimbi vizuri. Lakini kila mtu anajiamini na anaamini kwamba anachokifanya ni kizuri.
Okay.
Yeah.
Safi kabisa.
Kwema.
Kwema kabisa. Abdu Kiba, leo tumeona kuona mmeita waandishi wa habari ama mmefanya moja ya mkutano kwa ajili ya kuomba radhi kwa kile kitendo kilichofanyika siku ile ya tamasha la Simba. Hii kwenu ilienda kutafsiri nini baada ya kuona kwamba watu wengi sana hawakupendezwa nacho ile kitu?
Samahani, naomba rudia swali lako vizuri ili niweze kulijibu vizuri. Umeuliza?
Okay, yani tafsiri yako ilikuwaje mara baada ya kuona mapokezi ya watu wengi ya kile kitu kilichofanyika siku ile ya Simba hakikupendezwa ama yalikuwa mabaya kwa upande wenu? Tafsiri ilikuwaje? Kipi ulikiona?
Mimi ninachoweza kujua mabaya na mazuri yote anastahiki kupokea mja ambaye amezaliwa, ambaye akakua na akaweza kujijua yeye ni nani, anastahiki kupokea hayo yote. Ingawa kuwa kwamba tulichokifanya hatujajua kwamba ni makosa au ni tatizo ambalo linaweza likaleta taharuki kubwa. That's why tukaweza kuambiwa sisi ni wakosa, na hatujapinga kuwa sisi ni wakosa kwa sababu tulifanya kwa ajili ya sanaa, ila nadhani imeweza kusababisha